Kama huyo Diamond wenu huyo anategemea uchawi, Alikiba tu hategemei uchawi, anatumia uwezo wake mwenyewe.
Ya, na kisimu cha tochi hichi siwezi kujua kama Alikiba katoa ngoma, lakini kisikia kwa dereva boda boda pale, ya najua kumbe mwana yupo.
Zamani.
Zamani.
Wewe umemtia mwanamke ujauzito, tunasikia dunia nzima. Diamond kampa mimba fulani, wa kazi gani sasa? Si anatuhusu mimba, si umemtia wewe?
Mimi ni binadamu, naweza nikaachana naye kama binadamu mwingine, tukagaferiana, mambo yakabadilika, mimi nikaenda na maisha yangu naye na yake.
Alikiba tunaye kwenye game ama tuko naye kabisa sasa hivi?
Alikiba kwa sasa hivi amekaa pembeni kidogo kutokana na mziki ulivyokuwa. Mziki wa sasa hivi unataka kiki. Umeelewa eh? Mziki unataka kiki, yani kujionesha sana. Sasa hivi Alikiba akakaa pembeni. Sasa hivi kina H Baba wale wamerudi. Harmonize anataka kuteki press, lakini bado uwezo inatakiwa kwanza apishe msanii mkubwa apambane. Msanii mkubwa Diamond anatuletea mavitu makali makali. Kwa hiyo Alikiba yupo, sio kwamba hayupo. Yupo, lakini yeye aendelee kucheza na Samatta kwanza, tuache. Alikiba yule ni mbunge, awe mbunge, mimi naona inamfaa zaidi. Kama wenzake kina Mwana FA, yani yule pale yule anaimba mziki, yani mziki wa kuishi. Lakini yule wa mikiki mikiki wa kibiashara hawezi yule, atulie tu, yani aende tu bungeni atulie basi ale bata.
Wewe Alikiba hawezi kabisa zile yani ile mikiki mikiki ya muziki kama unavyokwenda kwa sasa.
Amekiruhusu hicho kitu kitokee. Asingeruhusu angeweza kupambana, lakini ameruhusu. Wametokea kina Harmonize, wamekuja wameziba yeye. Kwa hiyo Harmonize ndiye amekuja kuteki press ya Alikiba. Alikiba sio kwamba ni msanii mbaya, mashairi yake ni mazuri kiukweli, lakini mikiki mikiki hayawezi. Yani zile mara leo yuko na Kajala, hiyo yeye hayupo. Kwa hiyo ndio kinachompoteza. Unajua Tanzania tunapenda umbea, kama hujaelewa. Umbea ukiingia kule kwenye ma Instagram pachafuke. Sasa yule ni mtu wa, yani tuseme ni Muislamu. Dini sana. Kwa hiyo hicho ndio kimechomficha. Hicho ndio kimemficha Alikiba.
Wewe sasa hivi Alikiba nafasi yake imechukuliwa mpaka na Harmonize Konde Boy.
Ya, imechukuliwa mpaka na watoto wadogo kina Rayvanny. Rayvanny ndio ameshika pale kwenye namba ile ambayo yeye angekaa sasa. Ukitoa Diamond angekuja Alikiba. Kwa sasa japokuwa Alikiba ndo aloanza, lakini yeye ndo angekaa pale baada ya Diamond. Kwa ukiacha Alikiba naona pale kuna Rayvanny, Harmonize japokuwa anapambana lakini bado tunamwombea Mungu aendelee kupambana hivyo hivyo, lakini awache kwanza wasanii wakubwa wapambane. Mimi mwenyewe msanii, kwa nini mwanangu?
Labda kitu gani ambacho nadhani kabisa kitamfanya mwanamuziki Alikiba kimtambulisha kabisa kwamba Alikiba tuko naye kwenye game na hajapotea kabisa?
Kazi. Kazi. Afanye korabo, alafu makundi haya. Angalie makundi yenye faida na makundi yasiyokuwa na faida. Angalie media zenye faida na media ambazo zina faida. Media zinampoteza mtu, zinamuinua mtu.
Alikiba anasapotiwa na Clouds bwana.
Clouds ile sasa hivi nadhani uwezo wake umeshuka. Kimuziki Clouds imeshuka. Tuseme ukweli. Yaani Clouds inaweza kukushika mkono ukifika katikati ya bahari kama pale Nungu inakuachia. Unadondoka peke yako, unabaki unahangaika. Tunaona wasanii wakubwa kina Nandy walikuwepo, kina Mwasiti. Walikuwa pale Clouds, lakini sasa hivi hawapo tena. Kwa hiyo media ndo zinazompoteza mtu, ndo zinamuinua mtu pia. Unajua mziki ni maisha. Umeelewa? Yaani mtu unatoa mziki usitegemee pesa. Waache wenye pesa wapate pesa. Kwa hiyo Alikiba anaweza kuwa anaendelea kutoa mziki kwa sababu ni chakula. Watu pate tu madini. Lakini yeye mziki wa kiushindani, kiukweli hapana, hawezi.
Wewe mziki wa mashindano Alikiba hawezi.
Hawezi.
Kikimikiki.
Ya, hawezi. Yeye inatakiwa akae atulie. Yule mtu mzima babu.
Wanaosema kwamba Alikiba anataka kunyenyekewa yani, wanaosema kwamba Alikiba anataka kunyenyekewa ndio maana anapotea kwenye game.
Sio kweli ukisema kunyenyekewa, kwa sababu ujue ngoma hazikunyenyekei. Unavyotoa ngoma nzuri unapata watu.
Unapata mashabiki. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna mtu anayemnyenyekea, alafu kwenye mziki hakuna kunyenyekeana.
Yaani Alikiba anataka kwamba yani mwanamuziki atoke Marekani aje muombe collab. Sio yeye Alikiba atoke Bongo aende Marekani akaombe collab, anajipeleke, anataka yani afuatwe.
Kuna korabo ngapi ambazo ashawahi kuja kumuomba? Hakuna korabo ambaye mtu ashatoka Marekani au Nigeria akaja akamuomba msanii wa Bongo afanye korabo. Umeona, kwa sababu mziki upo Nigeria, mziki upo Marekani. Kwa hiyo mtu lazima atoke huko Afrika aende kule. Aende akapate korabo ambazo zina uhakika.
Hivi ngoma gani ya Alikiba ambayo ishawahi kukukonga nyayo kabisa?
Cinderella.
Cinderella.
Bonge la ngoma hilo.
Bonge la ngoma.
Baba.
Sasa hivi Alikiba atoe ngoma kama Cinderella.
Hapana, kulingana na soko ya mziki sasa hivi lazima utafute ngoma inayochezeka. Unajua hata kama ni dini. Sasa hivi ukiimba design ya kina mama yule nani yule ambaye sasa hivi yupo Kenya yule, mziki hata kama ni wa gospel lazima sebeni iwepo, utauza. Lakini ukiimba ile ya kawaida tu, no. Mziki hauko hivyo sasa hivi, mziki unataka watu wacheze.
Watu wacheze.
Hata kama ni kanisani mtu aruke ngoma. Tunaona huko kwa kina Mwamposa wanaruka ngoma. Haujawahi kufika.
Kwa Mwamposa kule ngoma za Bongo Flava zinaruka pale.
Ni ngoma gospel ambayo ipo muundo wa Bongo Flava. Lazima sebeni pale ipigwe ili watu waserebuke, watoe sadaka zao fresh tu, maisha yaendelee.
Bwana, mpe neno moja mwanamuziki Alikiba, King Kiba, kwa sababu kwa ukimya wake huko kwenye game.
Mashabiki wamemisi, tunataka ngoma ya kucheza.
Hawakaone wazee nini?
Mimi siamini katika wazee mzee baba. Huko kwenye wazee wa Simba na Yanga. Baba, kwenye game huko hamna vya uzee. Kazi. Uzee ni kazi.
Achanganye nyungo kidogo.
Hamna kwenye nyungu.
Cha uzee kama nyie huyo Diamond wenu, kama huyo Diamond wenu huyo anategemea uchawi, Alikiba tu hategemei uchawi, anatumia uwezo wake mwenyewe.
Sema Diamond kafanyaje? Hebu niambie mwanangu, hawajakusikia kule.
So huyu anasema uwezo, sijui masuala ya babu sijui nini. Uwezo huo wa kwenda kwa babu ana nani huyo Diamond huyo. Alikiba huu ujinga huo hana. Umeona kushuka kwa kutokusikika kwenye vyombo vya habari kwenye kuimba sio tatizo, labda pengine ana kazi zake zingine nje ya mziki, kama Alikiba anacheza mpira. Umeona bwana?
Unaambiwa kwamba kitendo cha Alikiba kucheza mpira ndio kuna kinampoteza kwenye game ya muziki.
Sio kweli. Sio kweli. Hiyo kwenye game, kusimama kwenye game, hata wewe mwenyewe kuna kazi unaweza kusimama ukapumzika. Ukajipanga upya. Sababu sasa hivi kila mmoja anaimba. Hadi dereva bajaji anaimba, dereva bodaboda anaimba. Sasa mziki kama umevamiwa fulani hivi.
Boda boda sasa hivi mnaimba muziki.
Wapo wengi tu wana nyimbo zao. Huyu mwenyewe wakala huyu hapo ulikuwa unamhoji mwenyewe huyu hapa mwanamuziki wa gospel. Ana ngoma zake kibao hapa. Labda kidogo sio singeli. Mwanamuziki wa gospel. Labda kidogo angekusikiliza hata mmoja ule si upo pale. Au bado hujakamilisha. Huyu ndo mchawi wa Mondi huyu. Na nyie wenyewe nahisi nyie mmetumwa na Mondi ndugu yangu. Nyie sio bure. Wasanii kibao wamepotea. Kwa nini hamzungumzie wengine? Mnaongelea masuala ya nani Alikiba tu? Tatizo nini mjomba? Tuacheni Kiba yetu bwana.
Kiba tumwache au sio?
Mwacheni mtoto wa watu.
Alikiba anacheza mpira ndio maana kapotea kwenye game inavyosemekana hivi.
Kucheza mpira sio kupotea kwenye game bwana mjomba.
Mpira unacheza kwa mwaka mara ngapi bwana?
Mpira wenyewe anacheza kwa mwaka mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja imetoka. Labda shughuli zake nyingine nje na mziki. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi naona
Lakini kuna mtu ameniambia kwamba kitendo cha vijana wengi ambao wanafanya hizi kazi za bodaboda sasa hivi wanaimba nyimbo mbalimbali, ndio maana Alikiba sasa hivi kafunikwa na hawa vijana.
sio kafunikwa, hajafunikwa. Sasa wewe kazi unaofanya wewe mpaka na mwanao anakuja anaifanya kazi gani? Wewe umeona ngoja apumzike kidogo, awaache kwanza vijana watapitape. Yeye baadaye si unajua yule ni mtu mzima bwana. Yule kwanza ni wa muda mrefu kabisa. Wangapi wameanza naye mziki mpaka sasa hivi unawasikia? Ushawahi kuwasikia wale waanza na Alikiba mziki? Ushawahi kuwasikia? Lakini yeye yupo.
Ni halali kweli mwanamuziki kupumzika?
Mbona hao wengine wamepumzika, mbona uongei?
Wakina nani sasa?
Profesa J hajapumzika?
Kuna ngoma kaachia juzi hapa. Au hujaona?
Haya bwana, haya Afande Sele
Bwana Sele yupo kule analima nyanya.
huyu analima nyanya, naye sio msanii, ni msanii.
Ni msanii.
Mbona yeye amuende kumzungumzia akapotea? Mbona amji kwa swala la Afande Sele hapo?
Tunazungumzia mzee wa Kariakoo.
Sio kweli bwana. Hapo utakuwa kuna jambo bwana. Kuna jambo. Kama sasa hivi mwenyewe mnavyosema uchawi bila kwenda kwa mziki bila kwenda kwa babu bado hujatoka, inakuwa haileti mantiki hiyo.
King Kiba huyo.
King Kiba bado yupo bado yupo sana, sema ndio hivyo hajaamua tu mambo yake.
Yupo kabisa. Sasa amue mashabiki muendelee kupiga vigelegele.
Sisi na bado tunazidi, yani ukimya wake si bado tupo mtandao wenyewe tunamcheki, tunaangalia nyimbo zake, umeona bwana. Kwenye viwanjani mambo anayofanya, kama kuna ile mechi na nani ile na ile Sala, sijui ile kwa Sala na nini.
Samata.
Alishinda goli moja ile, alifunga mwenyewe.
Achana mechi, watu tuangalie mziki wa Alikiba, achana mechi anazocheza.
Kwani mchezo wa mpira nao si moja wa kipaji?
Kolabo gani ambayo mwanamuziki Alikiba ameifanya kolabo ikaja kutikisa siku za hivi karibuni?
Kolabo aliyofanya Darasa ile.
Darasa ni Darasa.
Na Darasa. Yeah.
Darasa.
Alioimba na Darasa, alioshirikishwa na Darasa ile.
Kwa hiyo ile ngoma imetikisa hii. Hiyo ndio kolabo kubwa ambayo mwanamuziki Alikiba kaifanya, au sio?
Bwana mjomba, mimi naona kazi yangu imeishia hapo. Wewe fanya kazi zako bwana.
Jamaa nakwambia.
Acha Mondi.
Bwana, sikiza nikwambie.
Acha Mondi.
Bwana, jamaa anasema hivi, anasema kwamba kolabo ya yani Alikiba akafanya kolabo moja kubwa sana ambayo imetambulisha kweli kwamba Alikiba yupo. Wewe unaonaje?
Korabo kafanya lakini bado hazijasogea kama vile tunavyotaka. Korabo unajua, ili ujue kama imesogea lazima utaikuta kwa dereva bajaji, ngoma inagonga, kwa dereva bodaboda ngoma inagongwa, hapo ndo unajua ngoma imesogea. Lakini kama unatoa mziki alafu inaishia huo mziki wako unaishia kule YouTube. YouTube sio watu wengi ambao wanaingia. Unaona kama mimi na kitochi changu hapa hivi, umeona mimi nitajua kama ametoa ngoma, siwezi kujua.
Alikiba. Wewe huwezi kujua kwamba Alikiba akatoa ngoma kwa sababu na tochi.
Ya, na kisimu cha tochi hichi siwezi kujua kama Alikiba katoa ngoma, lakini kisikia kwa dereva bodaboda pale, ya najua kumbe mwana yupo.
Zamani
Zamani ilikuwa fresh, akitoa tu ukisikia ile wimbo gani ule wa Sebene aliotoa mara moja ukaingia mtaani huko. Kwa hiyo fresh tu yani. Lakini sasa hivi hamna kazi.
hamna kazi kwa Alikiba.
Hamna kazi. Ye kama nilivyokuambia tu mara ya kwanza kwamba yeye achukue jimbo tu pale, si tutampa tu fresh, akakae tu bungeni avae suti fresh.
Mzee wa Kariakoo kabisa sasa hivi hamna kabisa kwenye game, hayupo.
Mzee wa yeah yupo sasa hivi.
Imebaki sauti tu.
Imebaki sauti, ila ndio hivyo mziki unaishi.
Mziki unaishi.
Yeah, ndio.
Sawa sawa, labda kwa mfano labda ikitokea kwamba mwanamuziki Alikiba anataka kufanya collab na Diamond Platnumz, wewe unazungumziaje hii?
Ewa, anaweza akamuinua, anaweza akamrudisha kwenye game.
Au ninyoshe swali kidogo. Kwa mfano kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, ni nani ambaye anaweza kamuamsha mwenzake kwenye game kabisa kwamba bwana hebu imuka, hebu mambo yakae hivi?
Sasa hivi Diamond yuko kwenye njia. Yupo kwenye njia. Alikiba yuko pembeni, kwa hiyo mimi na imani yule ambaye yupo kwenye njia ndo anaweza akamvuta yule ambaye yupo kwenye njia.
Kwa Diamond ampushi Alikiba.
Japokuwa nahisi kama hicho kitu hakiwezi kutokea. Kama inaweza ikatokea sawa, japo hakiwezi kutokea.
Unadhani Alikiba atakubali kweli kusaidiwa na Diamond?
Ndio maana nimekwambia haiwezi kutokea. Yeah.
Nani atakataa sasa?
Atakimbia Alikiba.
Alikiba atakimbia.
Atakimbia.
Nafunikwa.
Sasa sio kufunikwa, unajua, yani hata ikisemekana tu ameingiza sauti kwenye kufunikwa, hiyo haipo kwa sauti, ni wasanii wakubwa. Sema tu yule ameenda kwenye njia nyingine, huyu ameenda kwenye njia nyingine. Yule pale akipiga ngoma, ile ngoma ni ya kusikiliza. Mwenzake akipiga ngoma ni ya kibiashara. Unaelewa? Sasa hivi muziki ni kazi. Muziki ni biashara sasa hivi.
Nimeambiwa kwamba na wewe ni moja ya wasanii ambao wanafanya muziki bwana. Hebu nipe kionjo mwanangu.
Ya, anapiga gospel.
Napiga gospel. Gospel gani yani? Gospel flavor ama sebene?
Anapiga sebene, bonge la sebene, anapiga sebene.
Unaweza kunipa kionjo?
Siku ikitokea mtaniona YouTube huko, sio mbaya.
Kwa jamani ananidokeza kwamba wewe ni chawa wa Diamond Platnumz.
No, mimi napenda mziki mzuri.
Eh?
Napenda mziki mzuri.
Unapenda muziki mzuri. Kwa Tanzania muziki mzuri unapatikana wapi? Hebu niambie.
Kwa Tanzania mziki mzuri ukiingia chimbo pale la Wasafi WCB pale naona ya ipo.
Kwa Tanzania nzima muziki mzuri unapatikana Wasafi.
Kutokana na kazi wanazofanya. Unajua sio tuongee kwamba ile kiushabiki. Ngoma inatoka leo, Leo unaisikia kwenye bodaboda, unaisikia kwenye bajaji, ukipanda kwenye madaladala au madaladala yetu huko unaikuta, ukipanda mwendo kasi unaikuta. Sasa utasemaje sio ngoma nzuri? Ngoma nzuri isikike bwana, ndio ngoma nzuri. Lakini ngoma nzuri inasikika kwenye YouTube? Ah, no.
Walio magerezani Haipendezi.
Inakuwa sio. Haipendezi.
Wewe ngoma nzuri isikike kwenye daladala.
Kwenye bodaboda ukikata huku unakuta hivi, ukikata hivi hivyo yani.
Bwana, pamoja sana. Mzee wa Yanga ukimbia uwanjani?
We nani kakimbia uwanjani? Hebu niwie lasi bwana. Kama huyo Diamond wenu huyo anategemea uchawi, Alikiba tu anategemea uchawi, anatumia uwezo wake mwenyewe.
Ya, na kisimu cha tochi hichi siwezi kujua kama Alikiba katoa ngoma, lakini kisikia kwa dereva bodaboda pale, ya najua kumbe mwana yupo.
Zamani.
Zamani.
Wewe umemtia mwanamke ujauzito, tunasikia dunia nzima. Diamond kampa mimba fulani, wa kazi gani sasa? Si anatuhusu mimba, si umemtia wewe?
Mimi ni binadamu, naweza nikaachana naye kama binadamu mwingine, tukagaferiana, mambo yakabadilika, mimi nikaenda na maisha yangu naye na yake.